Kwa baraza lenu, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, limeamua kwa sababu muda umesogezwa kuhamasisha hija, na sisi tuanze kuwahamasisha watu wetu mapema, waumini wetu mapema. Sisi kwa Mungu leo wana Mwanza tumenawa, tunasema ala kad balaghtu, Mungu tumefikisha.
Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza rasmi wamefanya uzinduzi wa maandalizi ya safari za hija kupitia taasisi hiyo ya BAKWATA, na lengo kuu ni kutoa elimu na hamasa ya kwenda kufanya ibada ya hija. Uzinduzi huo umewakutanisha waumini wa dini ya Kiislamu pamoja na viongozi wa dini kutoka maeneo mbalimbali, huku elimu ikitolewa juu ya umuhimu wa ibada ya hija kwa Uislamu kisheria.
Wazi kwamba sababu inayopelekea mji wa Madina kuwa ni mbora ni kwa sababu ya kuhamia kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa mawtinu ashabul iman, lakini mji huu wa Madina ni sehemu ya watu ambao ni watu wa imani ya juu sana. Yaani tunapozungumzia imani, kuna imani lakini kuna imani zaidi, yani imani ambayo imepitiliza. Watu wa Madina wamepata sifa hii kutokana na juhudi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunafahamu kabla mji wa Madina watu wake walikuwa na magomvi, walikuwa ni wenye kugombana wenyewe kwa wenyewe, vita ambavyo vilienea kwa muda wa miaka 300 na zaidi wakipigana wenyewe kwa wenyewe. Lakini walipopata nuru ya Uislamu, hawa wakawa na imani zaidi, wakawa na imani ya juu sana kuliko watu wengine ambao walikuwa wametangulia katika imani. Mfano, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akitafuta nusra, ni kina nani watakaomuhami kueneza risala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii ardhi, kaenda sehemu mbalimbali, kakutana na watu mbalimbali, kakutana na makabila mbalimbali, akiwaelezea namna gani wanatakiwa wamuhami ili kusudi risala iweze kwenda mbele. Lakini wengine walikataa, wengine walimpa masharti kwamba sawa Muhammad, sisi tutakuhami, utakuja kwetu, lakini baada ya kufa wewe utawala utakwenda kwa nani? Kwa sababu wewe unatakiwa tukuhami, uwe mtawala, utakuwa kiongozi, sisi tutakuwa chini yako. Baada ya kufa wewe sasa utawala utakwenda kwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa na wajibu kwamba jambo la utawala ni jambo ambalo ni la Allah subhanahu wa ta'ala, anampa amtakaye. Kwa hiyo hili swala sisi hatukubaliani nalo, kwa sababu ungetuhakikishia kwamba sisi tunakuhami baada ya kufa wewe, basi sisi tunakuwa watawala, tungekuhami. Lakini watu wa Madina walimpokea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikawa ni sehemu litiqau almuhajirina wal ansar. Sehemu ya Madina imekuwa bora, ilikuwa ni makutano sasa ya muhajirin pamoja na ansar. Muhajirin ambao walitoka Maka wakahamia katika mji wa Madina. Ansar ni wale watu ambao walikuwa katika mji wa Madina. Kwa hiyo hii sehemu ikawakutanisha, wakawa ndugu, wakasahau tofauti zao kutokana na kwamba Uislamu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na juhudi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zilitengeneza umoja wa kweli, na mji ukawa na amani, na mji ukawa na upendo. Wa hiya asimatul muslimin, ukawa huu mji wa Madina kwamba ni mji wa Waislamu, mji wa Waislamu. Amani na upendo uliendea katika mji huo, mapenzi ya kweli yalionekana katika mji huo, lakini watu wakawa katika hali nzuri katika mji wa Madina, kinyume na siku ambazo Uislamu ulikuwa haujafika katika mji wa Madina. Mji wa Madina, ndugu zangu, sharafaha Allahu azza wa jalla wa faddalahu Allahu azza wa jalla wa ja'ala khaira albuqa'i ba'da Makkah almukarrama. Mji wa Madina ni mji ambao Allah ameutukuza, ameufadhilisha na kajalia kuwa ni sehemu bora, ni sehemu ya kheri mno katika maeneo yote ya ardhi Baada ya Makkah al-Mukarrama, basi ikafuatia mji wa Madina ukawa ni mji bora kuliko miji mingine. Ikhwatun fillah, ndugu zangu katika imani, mji wa Madina unakuwa bora lianna fiha masjidu rasul sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ndani ya mji huu wa Madina kuna msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huwa almasjidu alladhi la tushaddu rihal illa la tushaddu rihal, ni msikiti ambao hakuna ulazima wa kwenda sana katika maeneo mengine au katika misikiti mingine, isipokuwa miongoni mwa mambo ambayo ni lazima kwenda kwa wingi sana basi ni msikiti wa Madina, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rawa al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala la tushaddu ar-rihal illa ilaiha illa ila thalathati masajid. Bwana Mtume anasema watu wasifanye sana safari kwenda sehemu mbalimbali isipokuwa katika misikiti mitatu. Misikiti hiyo mitatu Bwana Mtume akasema Al-Masjidul Haram, msikiti wa kwanza ni msikiti mtukufu wa Makka, na msikiti wa pili Bwana Mtume akasema wa Masjidur Rasul, na huu msikiti wa Mtume, na msikiti wa tatu ambao Waislamu wanatakiwa kufanya ziara kwa wingi sana, Al-Masjid Al-Aqsa, ni msikiti wa Aqsa ambao uko Palestine, msikiti ambao hivi sasa una mgogoro mkubwa. Watu katika maeneo hayo wako katika hali ngumu sana, na sisi kama Waislamu tuna haja ya kuungana na ndugu zetu kwa kuombea hata dua. Allah Subhanahu wa Ta'ala awape faraja inshallah. Allah Subhanahu wa Ta'ala awape nusra. Haya ni maeneo matatu ambayo Uislamu umelazimisha Waislamu kufanya hima ya kwenda katika maeneo haya. Lakini Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, wassalatu fiha au wassalatu fihi, yani kufanya ibada ya sala katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mudhaafa, yani malipo yake yanakuwa ni makubwa sana. Yani ukibahatika ukafika katika mji wa Madina ukafanya ibada katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malipo yako yanaongezeka kuliko misikiti mingine.
Mimi naitwa Alhaji Selemani Karara, natoka wilaya ya Kwimba. Jamani, ndugu zangu katika imani, hizi nguo ndo tunavaa wakati tuko kwenye ibada, lakini tunavaa Kimasai. Unanielewa? Umesikia wanamsaisha huyu. Sema Kimasai, huruhusiwi kuvaa nguo yoyote iliyozunguka au iliyoshonwa. Hizi nguo napewa bure na BAKWATA kutokana na hela yako ile, wala hujui zinatoka wapi. Mimi naona nakabidhiwa mfuko she. Kwa hizi nguo wakati ukivaa, unachoruhusiwa kuvaa ni mkanda na saa, lakini vingine vyote, iwe kofia iwe nguo ya ndani, hairuhusiwi. Lakini bega la kulia linatakiwa liwe nje. Hatufungi. Hairuhusiwi kufungwa. Sawa jamani? Hatufungi, hii tunatupia. Hii ni ya kutupia. Haitaki kuwa na fundo lolote wala kuwa na pini, hairuhusiwi. Jamani, mmesikia tumeelewa jamani? Lakini wanawake wanapewa kanga. Zile kanga ni kitambulisho mojawapo cha kukusaidia kama umepotea. Kama umepotea, unaangalia mwenzangu yule amevaa kanga ya Tanzania. Kwa hiyo utamfuata moja kwa moja, unajua ndio kundi lenu. Kwa hiyo kanga ni kama kitambulisho, kinasaidia kwa kweli. Hapa kuna mfuko ambao mfuko mmoja unaweza ukaweka hela yako, Mwingine unaweka simu. Kwa hiyo vinakusaidia kwa ajili. Lakini mkanda haupewi na BAKWATA. Kwa sababu usije ukafika kaudai mkanda. Mkanda upewi na BAKWATA. She. Mkanda kwa sababu zikupa kwa sababu gani? Umeona size hatulingani. Sasa wakileta kwa hiyo mikanda inakuwa haupo. Mkanda unanunua pale kwenye nani msikiti wa Mtoro, mimi nilioagiza kaletewa. Ni hela ndogo 10,000. Lakini na jingine kuna usafiri wa ndani. Hizo ziara zote mpaka uende ukaone kaburi ya maswahaba, ile bustani, yani viko vitu vingi mno, soko la tende, yani unazunguka sehemu zingi mno. Sasa kwa hiyo usafiri unakuwepo, sio kwamba unalipia. Pale unakuta kuna wale wanaotumia taasisi zingine, analipa mwenyewe hela yake kuchukua taksi ile mpeleke kule. Atakayebahatika kufika pale, ukiwa pale Madina, mzima kuswali, utaweza kuambia ziara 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 ziara. Wanataka kupeleka wapi? Ziara. Unachukua hela yako mfukoni unalipa. Lakini BAKWATA wewe unapanda, wanakuambia tunapanda gari saa fulani, tunaenda sehemu fulani. Kama ni kuswali harakisha.
Kwa upande wake, Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Alhaji Hassan Kabeke amezungumzia kiundani ibada ya hija na uzuri wa kwenda hija.
Kwa hiyo ishee kwa watu hii taarifa ishee kwa watu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania imekuwa ni ada yetu. Kila mwaka tunafanya uzinduzi wa kimkoa baada ya taifa kuwa wameitangaza. Na mwaka huu mtakumbuka hata taifa mara nyingi uzinduzi wa kuhamasisha hija huwa unafanywa siku ya Idi au Ramadhani ikiingia. Mwaka huu kama alivyosema mkurugenzi ni tofauti. Mwaka huu mamlaka ya Saudi Arabia imeelekeza kwamba mpaka tarehe 15 Shaabani kila anayetaka kwenda Maka awe amekwisha jisajili na kalipa. Kwa yale mazoea kwamba hata mwezi wa Ramadhani nitajiandikisha, ukifanya hivyo umechelewa. Kwa tarehe za kizungu amana miladia itakuwa ni Februari 25. Yaani mwezi wa pili tarehe 25 ni mwisho kila mtu awe amejisajili. Na aibu tulionayo Mheshimiwa mgeni rasmi, Watanzania tunapewa nafasi ya watu 25,000 kama sikukosea. Yaani kila nchi inapewa idadi ipeleke mahujaji wangapi? Tanzania tunapeleka waziri 3,500. Kwa hiyo kuna 20,000, yani iko zama, iko wakati wa Saudia watakaa watasema hawa tunawanyima wa Nigeria, tunawanyima wa Indonesia, tuwapunguzie hawa wa Tanzania. Kwa baraza lenu, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA limeamua kwa sababu muda umesogezwa kuhamasisha hija, na sisi tuanze kuwahamasisha watu wetu mapema, waumini wetu mapema. Sisi kwa Mungu leo wana Mwanza tumenawa, tunasema ala kad balaghtu, Mungu tumefikisha. Sasa jukumu lenu viongozi, mashehe wa wilaya mko hapa, mashehe wa kata mko hapa. Hivi jamani, kila shekhe wa wilaya akijaliwa kupeleka hujaji huyu, yani akamhamasisha, yani katika Waislamu wa wilaya yake akapata hujaji mmoja tu, kwa Tanzania yenye wilaya zaidi ya 160, BAKWATA itakuwa inapeleka mahujaji 160 kila mwaka. Lakini maalasafu shadidi, wilaya nzima inaweza ikapita haina mwakilishi anayewakilisha kwenye mkutano wa dunia. Mungu aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa adhin fi nnasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamiri ya'tina min kulli fajjin amiq. Huo ndio mkutano wa dunia. Inatakiwa kila mji uwe na mwakilishi kwenye ule mkutano. Na hakuna raha ndugu zangu kama kwenda hija ukiwa una nguvu. Habari ya kwenda hija umezeeka, mimi ngoja nisubiri subiri, huwezi kuwa na raha. Na kuna mtu mmoja anasema hivi, mbona huyu ameshaenda Maka, badala ya kutuombea sisi twende, Anataka yeye. Nataka niwaambieni, hakuna mwenye hamu ya hija kama aliyokwisha hiji. Chukua hiyo kanuni. Hakuna mwenye hamu ya hija kama yule aliyokwisha hiji. Na Mtume anasema yote aliyohiji, ikifika msimu wa hija, moyo wake, nafsi yake huwa inarudirudi Madina, kama vile nyoka anavyokimbizwa, mara zote huwa anakimbia kwenye shimo lake. Yaani aliyokwisha hiji, ikifika msimu wa hija, yeye huwa ni mgonjwa. Anawaza, anajua sisi wako hapa, wako hapa, sisi watu wametaniana, wamefurahi, wamecheka. Yaani anaona ile picha yote, anaugua. Kwa hiyo ndugu zangu, BAKWATA mkoa wa Mwanza tunatumia nafasi hii na tunamwomba mgeni wetu atuzindulie hamasa, atuzindulie shajaa, kwa sababu kuna shida nyingine ya viongozi wa BAKWATA kuto kujiamini.
Akiongea katika uzinduzi huo, mgeni rasmi Sheikh Ali Mambile ametumia fursa hiyo kuhamasisha watu kwenda hija.
Lakini baada ya kuchukua dhamana ya uongozi wa Waislamu katika mkoa wetu wa Mwanza, nimeona mabadiliko makubwa sana kwenye harakati za maendeleo ya Uislamu na Waislamu. Hili ni jambo kubwa sana ambalo nilitamani nisisahau kulisema, na ndio maana nimelisema mapema kabisa. Ndugu yangu Shekhe, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Sasa Waislamu, kupitia hili na hasa tukio hili la leo la uzinduzi wa safari za hija kwa mwaka huu, kwa maana mwakani 23 24, hii ni fursa ambayo tunapaswa kuitumia Waislamu. Yaani hadhara hii au mkutano huu lazima tuutofautishe na mikutano ya kawaida. Lazima tutofautishe na hadhara za kawaida. Hili ni tukio kubwa sana na ni tukio la kiibada, Sheikh. Kwa sababu kumhamasisha mtu kufanya ibada, mashekhe mnatufundisha kile anachopata na wewe mwisho wa siku unapata. Kwa hivyo hii ni ibada kubwa ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo hili jambo lazima tulishike kwa mikono yetu miwili, tulipokee na tulitekeleze kwa nguvu zetu zote. Ndugu Waislamu, hija ni ibada yenye gharama kubwa. Na mashekhe hawa wanatufundisha, shekhe, mimi najifunza kwenu. Uislamu unajengwa juu ya nguzo tano ikiwemo hija. Lakini katika hizi nguzo tano, shekhe, utanisahihisha, nguzo mbili zinataka uchumi, zaka na hija. Nguzo hizi mbili zinataka uchumi, na siku zote huwezi kufikia mafanikio ya kiuchumi mpaka uwe umefanya maandalizi makubwa sana. Tunataka kutekeleza ibada kubwa ya hija ambayo kwa vyovyote vile utahitaji mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza utahitaji nguvu, jambo la pili utahitaji uchumi. Sasa mashehe chini ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania wameona ni busara, ni hekima kuwaandaa Waislamu mapema ili wafanye maandalizi ya kiuchumi waweze kutekeleza ibada hii muhimu, ibada hii kubwa, ibada ya hija. Ndio maana nikasema tukio hili, mkutano huu, hadhara hii si sawasawa na mikutano mingine ya kawaida au hadhara nyingine za kawaida. Mkutano huu au hadhara hii ni hadhara kubwa ambayo inatuandaa Waislamu kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija.
Mimi ni Mwanaidi Haruna na hii ni News Update Media.